Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, katika ufichuzi wa kushtua hivi sasa ni kuhusiana na Seneta Sifuna, jinsi ambavyo ameweza kutoa maelezo mazito kutokana na kile kilichoweza kutokea kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Jaji Mkuu, kwani sote tunafahamu kwamba Jaji Mkuu aliweza kuelekea Ikulu kwa mujibu wa kuwa na mazungumzo moja kwa moja na Mheshimiwa Rais William Ruto, licha kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kukataa na kuweka wazi kwamba haitaweza kuwa vyema kwa Mheshimiwa Martha Koome kushiriki mazungumzo hayo ya moja kwa moja na Mheshimiwa Rais William Ruto katika ikulu yake jijini Nairobi, licha viongozi wengine wakuu kutoka muungano wa Azimio la Umoja kutoweza kushiriki katika mazungumzo hayo yaliyoweza kufanyika mapema wiki hii. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuahidi ya kwamba angependa aweze kumaliza ufisadi ulioko katika taifa hili la Kenya. Ila mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kuuliza Wakenya ya kwamba je, kutokana na kile kilichoweza kutokea Ikulu dhidi ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome, je, huenda ikawa ufisadi uliweza kutokea kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kumpa Mheshimiwa Martha Koome kiwango cha fedha ili waweze kumaliza tofauti zilizoweza kusababishwa na matamshi ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto aliyoweza kuyazungumza dhidi ya mahakama majaji wakuu nchini Kenya. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli hii ambayo Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kuizungumza? Huenda Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kumkabidhi Bi Martha Koome kiwango kikubwa cha fedha ili aweze kumaliza tofauti iliyoweza kuletwa na matamshi aliyoweza kuyazungumza hapo mbeleni.